Kwa kifupi niseme mpaka sasa hivi tunapozungumza, kuanzia tokea tamasha hili limeanza, bahati nzuri jana mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye shughuli za uzinduzi zile. Kweli niona watu ni wengi sana, response kwa kweli imekuwa kubwa sana, na hii inaonyesha namna watu wanavyohamasika kushiriki katika maonyesho haya. Kimsingi toka shughuli zimeanza mpaka hapa tunapozungumza bado sijapata taarifa yoyote ya uvunjifu wa amani, na nitoe shukrani kwa mkoa kwa ujumla, kwa sababu hili swala sio la jeshi la polisi peke yake. Naamini kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa inahusika direct, na jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara maalum za SMZ, kwa sababu sisi tuko wachache tusingeweza ku maintain hii situation kama ilivyo sasa hivi. Tulipata usaidizi kutoka idara maalum za SMZ. Kwa hiyo kwa pamoja ndio nadhani imesababisha hii hali ikawa kama ilivyo, kwamba hadi sasa hakuna tukio lolote ambalo limeripotiwa la uhalifu. Kwa ni jambo la kushukuru.
Asante sana, na najua kuna siku mbili tatu ambazo zimesalia hadi kilele, lakini tuzungumzie swala ambalo umelizungumzia leo mchana. Umetoa taarifa na kuasa vyama vya siasa kutotumia lugha kali na matusi. Ni kitu gani hasa ulikuwa unazungumzia hapo?
Unajua siasa za Zanzibar wengi wanazifahamu, lakini sasa kitu ambacho kimenisukuma kuzungumza niliyozungumza leo ni baada ya kuangalia situation ilivyo tangu hizi harakati zimeanza mikutano, lakini pia msukumo mwingine umekuja.
Kuna maneno ambayo umeyasikia wewe mwenyewe binafsi na ukabidi utolee taarifa?
Ndio, kuna maneno ambayo nimeyasikia kwa sababu nimekuwa nikipitia kwenye clips mbalimbali za mikutano ya kisiasa hii, na nimeona vyama hivi hasa hivi vyama vikuu hapa Zanzibar, kwa nyakati tofauti kumekuwa na maneno ambayo kimsingi tukiacha yaendelee bila kuyakemea yanaweza baadaye yakapelekea kuvuruga amani na utulivu uliopo, kwa sababu kila chama kina viongozi wake, kina wanachama wake, kina washabiki wake.
Na hapa tunazungumzia vyama vyote, sio chama kimoja peke yake.
Hapa nazungumzia vyombo vyote, kwa sababu niseme tu na niwe muwazi kwamba hizi kauli zinazoweza kupelekea kuchafuka kwa amani zimetoka kwenye vyama vyote, hususan vyama vikuu viwili hivi vilivyoko hapa Zanzibar.
Ndio.
Kuna kauli kwa nyakati tofauti, baadhi ya viongozi kwa kweli haziashirii amani na utulivu, zinaashiria ni kama zinahamasisha wanachama wao na wafuasi wao kufanya vitendo ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikaigharimu amani na utulivu uliopo. Sasa bila kuvikemea sasa hivi tukiviacha viendelee, nadhani madhara yanaweza yakawa makubwa.
Mmefanya jitihada za kukutana na viongozi wa hivi vyama na kuambia kabla hujatoa taarifa hii.
Mara tu baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya kisiasa, kwa sababu nakumbuka kipindi fulani ilikuwa imezuiwa, lakini bahati nzuri yeye alifungua milango kwa mara nyingine. Niliwaita viongozi wote wa vyama vya siasa hapa Zanzibar, tukakaa nikazungumza nao, wakaeleza concern zao, na wao tukawapa concern za kwetu kwamba hebu wafanye siasa za kistaarabu, na nikaeleza kwamba nadhani kuna wana uwanja mpana viongozi wa kisiasa kukutana na kuweza kuelezana concern zao badala ya kuconfront each other. Wanaweza wakakaa wakazungumza na wakamaliza yale ambao wanaweza wakamaliza kwenye meza, na yale ambao labda pengine kama hizi tuhuma nyingine, kwa mfano mtu ana ushahidi kwamba labda pengine kuna ubadhirifu na kadhalika, vyombo vya sheria vipo, na ndio kama nilivyozungumza leo kwamba jambo ambalo unaona kwamba labda pengine lina mwelekeo kwamba linakiuka sheria, vyombo vya kiuchunguzi vipo, lakini ukitaka uende ukaishtakie yani jambo hilo ukalishtakie kwenye uwanja wa kisiasa, sana sana huwezi kupata jibu, kwa sababu utaratibu wa kisheria upo. Peleka katika vyombo vya kisheria vichunguze, na ikithibitika mahakama zipo, ule utaratibu wa kisheria utafuata mkondo wake. Lakini kutamka tu kwamba labda pengine kuna ubadhirifu here and there bila kutoa ushahidi, kwa kweli nadhani
Nyinyi mkisikia tuhuma kama hizo mnazifanyia uchunguzi au inabidi lazima ziripotiwe?
Kuna njia mbili. Tunaweza tukachukua hatua moja kwa moja, au ambaye anahisi kwamba labda pengine ametendewa ndivyo sivyo, anaweza akafika kituo cha polisi na kutoa taarifa and then uchunguzi ukafanyika.
Nani anaamua kwamba haya maneno ni ya uchochezi? Kwa sababu nadhani hilo ndo linaleta utata hapo kwamba nyinyi polisi mnaweza mkaamua tu kwamba mimi sijapenda haya maneno na yapangia yatakuwa ni ya uchochezi.
Anayeamua ni sheria. Ukienda kuisoma sheria ya inayohusiana masuala ya jinai hapa Zanzibar, kama sikosei, sheria namba 6 imeelezea ni aina gani ya maneno ambayo yakizungumzwa yanaweza akawa yamekiuka sheria na adhabu zimewekwa mle ndani. Ukienda kwenye sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, nadhani mwaka 2017 kama sikosei, imeelezea kutoa taarifa za uongo, kutoa maneno ambayo yanaweza akapelekea uvunjifu wa amani.
Na hapo ndo patamu sasa, hapo ndo pagumu, kwa sababu mnaweza nyinyi mkaamua na kusema haya maneno sisi tunayatizama na tunayaweka katika eneo la kutaka kuvunja amani, na hiyo tafsiri inatokea wapi?
Ndio. Sisi kwa sababu unajua ndio kama ninavyosema kwamba inayoamua ni sheria. Sisi wajibu wetu ni kwamba tunapoona kwamba neno fulani limezungumzwa na linaangukia katika kifungu fulani cha sheria, basi lazima mtu tumuite tumhoji, and then tukiona kuna ushahidi mle ndani, hatua ya pili ni kumpelekea DPP. DPP ataangalia naye, akiona kwamba kuna ushahidi, basi ataandaa ile charge tunaita hati ya mashtaka, and then baadaye mhusika atapelekwa mahakamani. Hatua inayofuata ni mahakama kuweza kudetermine kwamba ushahidi unajitosheleza, itatoa adhabu. Kama hujitosheleza, inaweza ikatoa maelekezo mengine au inaweza ikamwachia mtuhumiwa.
Na nimeona kwamba mmetoka mapema kabisa kuanza kuvionya pengine hivi vyama kabla hatujaingia kabisa kwenye uchaguzi, lakini kunakuwa na dhana kwamba polisi huwa inaegemea zaidi upande mmoja wa chama inapokuja hasa katika uchaguzi kama huu. Hilo unaweza kuhakikishia vipi wanasiasa kwamba mtakuwepo mmesimama katikati na kutoa haki sawa kwa pande zote?
Unajua kama ulivyosema kwamba hizi zinakuwa ni dhana, na naweza nikasema ni kama ni utamaduni kwamba chama ambacho hakijaunda serikali bila kawaida kulalamika hata pale ambapo haistahili kulalamika, kwa sababu taarifa ambayo nimeitoa leo sijalalia au sija single out chama kimoja, nimezungumzia kwa ujumla, kwa sababu kama nilivyosema hapa na narudia kusema kwamba haya maneno ambayo yana mwelekeo huo yametoka kwenye vyama hasa hivi vikuu hapa Zanzibar. Kuna baadhi ya viongozi kwa sababu clips zipo, lakini sasa linatokea pale ambapo chama kimoja kimeanza na chama kingine kinajibu mapigo, na ndio maana nikatoka mapema ili kuviomba na kuviasa hivi vyama hivi kwamba bora tufahamiane mapema, kwa sababu mimi naangalia sheria inavyozungumza, sitaangalia ni nani aliyezungumza. Kama mtu atakuwa amezungumza wa chama chochote, mimi sitaangalia sura yake wala sitaangalia anatoka chama gani.
Ni kauli shupavu sana, kwa sababu ni mara chache sana tunaona mamlaka kama inakuja na kusema kwamba mtafanya hivi. Mna uwezo wa kuchukulia hatua hata viongozi ambao wanaunda serikali
Viongozi, unajua kuna kategori ya viongozi, sawa, na kuna kada ya viongozi ambao kwa mfano Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina viongozi ambao wanatoka kwenye chama cha upinzani na wengine wanaingia hata katika baraza, wamo ni memba wa Baraza la Mapinduzi. Sasa kada hiyo ya uongozi kuna utaratibu wake ambao unaweza ukafuatwa kuhakikisha kwamba haya ambayo tunataka yasitokee yanaweza yakakemewa kule, lakini kuna kada nyingine tutashughulika nao moja kwa moja.
kama kada zipi?
Wewe sasa unanitega. Zipo kada ambazo lazima tushughulike nao, kwa sababu hata katika hali ya kawaida kwa mfano kama hata kwenye vyama vyenyewe unajua kuna mengine ambayo yanatokea ndani ya chama, tunaona kabisa kwamba haya yanaweza hayana mwelekeo moja kwa moja wa kupelekea kuvunja amani na utulivu, lakini yanaweza akapelekea hasira za watu na kadhalika na kadhalika. Hayo tunawasiliana na vyama na uongozi wa vyama kwamba sasa wao watumie nafasi zao ndani ya chama Aidha kuchukua hatua, kuonya na kadhalika. Wakiona kwamba sasa hapa kuna jinai, basi taratibu zinachukua mkondo wake za kisheria.
Nasema hivi kwa sababu wiki iliyopita tu tumeona tukio lililotokea Mbeya.
Ndio.
Wanachama na viongozi wa Chadema walikuwa wanaenda kukutana pale, wakakamatwa na kukawa na sarakasi nyingi sana na hatimaye wakaachiwa kwa dhamana. Ni kitu kama hicho ambacho mimi nauliza kwamba inapofika pale kwamba pengine upande ambao haujaunda serikali, nyinyi mamlaka mnaona pengine mna uwezo wa kutafsiri, kwa sababu kilichotokea Mbeya ni tafsiri ya maneno ambayo yalitolewa, ambayo yalionekana ni ya kichochezi. Hapo mimi ndo swali langu lipo, tafsiri hiyo pamoja na kuna sheria, lakini nani anatafsiri haya maneno na kusema hapa yamevunja sheria?
Nirudie kusema kwamba anayetafsiri, yaani inayo determine kwamba hapa kuna uchochezi au kuna maneno ya kichochezi ni sheria yenyewe. Kwa sababu kosa linatengenezwa na sheria. Sheria ndio inasema kwamba ukifanya kitu fulani utakuwa umehalifu sheria au utakuwa umekiuka sheria. Kwa hiyo kilichotokea Mbeya nisingependa nitie neno pale, kwa sababu mimi himaya yangu ni Zanzibar, na ningekuwa msemaji wa jeshi la polisi Tanzania ningelisemea la Mbeya, lakini kwa sababu kuna msemaji nadhani hilo
Nakubaliana nachosema, natoa tu mfano wa kilichotokea Mbeya.
ndio.
Kama ikitokea hapa ukaja ukasema mimi nahisi kuna maneno yametajwa sijayapenda, nahisi ni uchochezi.
Hapa sio mapenzi ya mimi kama mimi kamishna au mimi kama Hamadi. Kwa mfano hapa Zanzibar mimi nilichokifanya, nimeunda timu ambayo kule ndani kuna ofisi ya naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, kuna wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi wa usalama, sio lazima kuvitaja, lakini hata ofisi ya DPP ipo. Lengo la kuunda timu hiyo ni nini? Ni kupitia yale yanayoongelewa katika mikutano, kwa sababu kunakuwa na recordings, kupitia video recordings kusikiliza kile kinachoongelewa kule. Nimeweka wanasheria kwa sababu wao ndio wanaweza wakatushauri kwa ufasaha kwamba hili ambalo limetamkwa kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar hapa ya mwenendo wa makosa, I mean sheria ya jinai na ile sheria ya uchaguzi, kwamba hichi ambacho kimezungumzwa hapa hili ni kosa. Wanasheria wakituambia kwamba hili ni kosa, tutamuita huyu mhusika ili taratibu za kisheria zichukue mkondo wake. Kwa hiyo si swala la Hamadi kusema kwamba hili bwana hapa nenda kamkamate huyu, ni baada ya timu yetu kutuambia hichi ambacho kimezungumzwa hapa ni kosa kwa mujibu wa sheria zilizopo, sio kwa mujibu wa matakwa ya mtu fulani, kwa mujibu wa sheria.
Nataka uwahakikishie Wazanzibari wote kwamba watizame polisi na kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi kutakuwa na usawa kwa vyama vyote.
Mimi niwahakikishie Wazanzibari wote kwamba nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaonekana kwa matendo yake na kauli zake. Ukizitafsiri zile 4R zile zinagusa kila eneo. Mheshimiwa Rais anataka uchaguzi ambao ni wa huru na haki, na ndio maana anafanya haya anayofanya. Mikutano, tumeona mikutano ya kisiasa ilikuwa imezuiliwa, amefungua. Anasema watu wafanye siasa, watu wasifanye matusi. Ukija kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kauli zake ni hizo hizo. Anapita misikitini, anapita kwenye shughuli mbalimbali, anasisitiza hilo. Sasa wasimhukumu yoyote kati ya hao wakati uchaguzi haujafanyika.
Mimi nazungumza hivi kutokana na historia. Mimi nilikuwa kwenye uchaguzi wa 2005 hapa, 2010, na kuna hali ambayo ulikuwa ukiiona wakati ule, hasa upinzani ulikuwa ni uko juu kabisa na serikali ya kitaifa haikuwepo.
Ndio.
Lakini unaona kabisa kwamba pengine upande wa upinzani ulikuwa ukiegemewa zaidi na vyombo vya dola kuliko upande wa chama kinachotawala.
Ulikuwa unaegemewa kivipi?
Kwa hizi kamata kamata, nitarudia kwa mfano wa Mbeya, mifano kama hiyo ambayo ndio nataka uhakikishe kwamba wasitarajie hata kuiona.
Mimi nasema labda pengine, unajua kitu kimoja ambacho tungependa tuelewane hapa ni kwamba mtu anakamatwa kwa kitu gani? Nizungumzie kwa hapa mimi Zanzibar ambapo nipo sasa hivi. Nirudie kuhakikishia wananchi kwamba tutafuata sheria. Hataonewa mtu. Iwe ni wakati wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi au baada ya uchaguzi.
Na zaidi ni kwamba zitakapokuja maombi ya kufanya mikutano ya hadhara, vyama vyote vitapewa kipaumbele sawa, badala vingine kuambiwa kwamba kuna hali ya wasiwasi wa usalama na vingine havipati.
Nimeshaanza hilo linajidhihirisha wazi. Nikwambie, hivi karibuni tulikuwa na mkutano, tulikuwa na mikutano miwili kwa wakati mmoja. Chama cha Mapinduzi walifanya pale uwanja wa Amani, then chama cha ACT Wazalendo wakaamua kufanya pale Magomeni siku moja, na wote walifanya mikutano kwa nafasi kabisa na kuwa na kero ya aina yoyote ambayo ilitokea. Lakini ni juzi tu na jana kama sikosei, chama cha ACT Wazalendo waliomba kufanya, walitupa taarifa ya kufanya maandamano na kongamano la vijana, nadhani kama sikosei ni Kaskazini Pemba. Tuliwaruhusu wakafanya maandamano yao yasiyo ilikuwa kilomita 1, si kilomita 1.5, wanajua wenyewe. Lakini walifanya maandamano na wakaenda wakafanya mkutano wao kama walivyodhamiria na haukuwa na tatizo lolote. Jana tena nadhani kama sikosei mkoa wa Kaskazini Pemba na yenyewe nadhani sijui wamefanya mkutano. Kwa hiyo hajazuiwa mtu kufanya mkutano. Shida yetu ni kwamba tunataka mikutano ya kistaarabu. Tunataka mikutano ambayo watu wanatambua, viongozi wa kisiasa wanatambua wajibu wao. Kama nilivyosema, kukosoa serikali sio tatizo. Kukosoa serikali kuonyesha kwamba hapa serikali imefanya vibaya sio tatizo. Tatizo ni kwenda mpaka kuingilia mpaka familia ya huyo ambaye anaongoza serikali. Watu wengine hata hawahusiki kabisa na masuala ya kiserikali, lakini unakuta wanazungumza kwenye mikutano, huyu sijui kafanya hivi na sasa tuzungumzie issues ambazo zinawagusa wananchi. Sawa?
Sawa.
Ndicho hicho ambacho nadhani kinaleta tabu. Kufanya mkutano sio issue. Issue ni kwenda kuzungumza vitu vya uongo. Kama una ushahidi, mamlaka zipo, peleka tuchunguze, halafu mahakama ndio itaamua.
Najua umeshakutana na, umesema umekutana na viongozi wa vyama vyote. Una mpango wa kukutana nao tena kabla ya mchakato wa uchaguzi
Ndio, tuna mpango huo wa kukutana nao viongozi. Tena tuna mpango ambao niko nao, tunataka tuanze na mjini Magharibi hapa, na hiyo mpango tumeshaanza kwamba sio tu kukutana na viongozi wale wajua vyama vya siasa, lakini tunataka tukutane na yale makundi ya vijana. Tunataka kukutana na jumuiya moja ya vijana ya CCM, tunataka kukutana na jumuiya ya vijana wa ACT Wazalendo na vyama vingine, na ikibidi kama itawezekana tunaweza hata tukashawishi makundi haya tuyakutanishe kwa pamoja. Sisi kama polisi tutaomba tukutane nao, tuzungumze nao, Chama cha Mapinduzi na ACT Wazalendo, tuzungumzie haya masuala ya umuhimu wa amani, hasa kuelekea kwenye uchaguzi huu. Lakini pale itakapobidi na ikiwapendeza, kwa sababu hatuwezi kulazimisha kitu cha namna hiyo, pale itakapobidi na ikiwapendeza, tutaomba hata makundi haya mawili haya tuyakutanisha, alafu tuzungumze kwa pamoja ili tufikie mahala tuwe na uelewa wa pamoja katika swala la amani. Hizi political differences hizi zisi tukafanya tukarudi kule tulikotoka. Zanzibar hapa kuna historia ambayo watu walifikia mahala walikuwa hawazikani hapa. Mtu alikuwa haingii msikiti huu kwa sababu tu kuna wafuasi wa chama fulani. Mtu alikuwa haendi kununua bidhaa kwenye duka fulani kwa sababu tu anaona linamilikiwa na mtu fulani. Sasa yote hayo yanamnufaisha nani? Hayamnufaishi mtu yoyote na hayatujengi, ni kwamba anatubomoa. Sasa na lengo, siasa sio kubomoa, siasa ni kujenga. Yaani tofauti za mitazamo ya kisiasa zisitufanye sasa, yani hata ule binadamu wetu, kwa sababu kwa mfano unajua niseme kwamba unajua inafikia mahala watu, unajua kila mmoja ana imani. Naamini kabisa makundi mengi sana hapa Zanzibar yana imani ya dini na asilimia kubwa sana ni Waislamu. Sasa inapofikia mahala kwamba mtu anashindwa eti kwenda kusali msikiti fulani kwa sababu ni wa chama fulani, nafasi yake katika imani iko wapi mtu huyu? Au wanaposema kwamba mimi siendi kuisalia maiti ile pale kwa sababu anatoka chama fulani, yaani imani ya huyu mtu unaitafsiri vipi sasa? Kwa sababu ya siasa tu. Ndio maana nikasema kwamba tofauti za kisiasa, ya mitazamo ya kisiasa, mimi kwangu sioni kama ni tatizo. Shida inakuja unaziendeshaje siasa hizo? Kujenga au kubomoa?
Kabisa? Na mara nyingi kwenye uchaguzi, tunakuja kwenye kipindi cha uchaguzi kama hichi, macho yote yanakuwa yanaangalia watu kama nyinyi ambao mna mamlaka.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuwahakikishia Wazanzibari kwamba Yeyote atakayevunja sheria kutoka upande wowote wa chama chochote kile cha siasa atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Ni sahihi kabisa. Yote atakayevunja sheria, sheria itachukua mkondo wake.
Nikushukuru sana bwana. Asante sana Kamishna Hamad huyo akizungumza nasi hapa katika kipindi cha Kikao. Najua muda umetupa mkono, lakini ndio tumeungana naye hapa kutoka Zanzibar na ametueleza, ametoa taarifa moja ndefu sana asubuhi ya leo na akaitikia wito wetu kuja na kuzungumza nasi na kututolea ufafanuzi wa hasa kile ambacho alikuwa anakizungumza. Nashukuru sana Kamishna kwa kuweza kuja na kuungana nasi hapa. Labda nirejeshe matangazo kwako Ruki, halafu tutarejea tena muda si mrefu kutoka sasa tuelezee taarifa ya nishati mbadala ya kupikia.